Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Wema Sepetu bana. Wema Sepetu baada ya kuwatoa nduki wenzie LULU na mwenzake IRENI UWOYA na watu wengine mbalimbali, ambapo nijitazamia video ambayo nilikuwa nimekusogezea hapo. Wema Sepetu bana ameamua kuja kufanya haya hapa ambayo amepost akionekana yuko jikoni, yani kutuliza zile hasira bana. Ameamua kwenda kutuliza hasira na kwenda jikoni bana, kwenda kutupikia. Unaona bana, Wema Sepetu ameenda kutupikia bana. Unaona kipande cha mapishi. Unaona Wema Sepetu ameonyesha kipande cha mapishi bana, ameshare na sisi mwanangu we hichi hapa kipande cha mapishi bana. Baada ya hasira zangu za pale na kule, baada ya kuwatimua hawa wana, mimi nimeona ni share na nyie kipande cha mapishi na kuposti video hiyo bana, akiwa jikoni anapika na kuandika caption ya kwamba kipande cha mapishi. Baada ya kuandika caption hiyo, walimwengu na wenyewe kama kawaida yao, kama ilivyo ada, hawakuacha kuzungumza na kuchambua wa vipi tena, ni aje aje. Wameenda kushusha vitu vyao hapo chini, hebu tupitie mmoja baada ya mwingine. Lakini huyu hapa anasemaje? Naogopa kuropoka. Naogopa kuropoka bana. Lakini huyu kwanza anapika hajavaa chupi. Kwanza anapika hajavaa chupi. Wadau. Wazee wa kuzumu hawa, mmezoom mpaka mmejua kuwa hajapiga kitu cha ndani hicho bana. Unaona? Yaani wadada wa bongo, wadada wa bongo. Jamani, sasa Ramadhani na mawigi ya nini jamani? Ramadhani hii na mawigi ya nini? Ya nini? Ya nini mie? Hilo gauni kama limeanikwa vile, hilo gauni kama limeanikwa vile, huyu dada anazeeka vibaya ise, huyu dada anazeeka vibaya. Lakini da, umetoka kuwatimua wenzako, kumbe ulikuwa hauna pesa ya kuwapikia. Si bora ungesema tu wakapiga story alafu mambo mengine wakaenda kufanya kwao. Toka kuwatimua wenzako hapa story tu. Ni ile story ya hapa, hapa story tu, kula kwenu. Alikuwa anamaanisha hivyo huyu hapa ka post hivyo. Lakini huyu hapa alisema anapika huku anajampa hapo balaa, anapika huku anajampa hapo balaa. Lakini huyu hapa anapika au anakoroga? Huyu akauliza anapika au anakoroga. Huyu hapa alisemaje? Anampikia nani? Acha nilia, akaweka emoji za kulia. Ale kwanza yeye kabaki kama Ruby. Ale kwanza yeye kabaki kama Ruby. Lakini niacheni mke, niacheni. Huyu hapa alisema Mwalimu Mshamu, Mwalimu Mshamu, niacheni mke wangu mtarajiwa, mzazi mwenzangu mtarajiwa. Niacheni mke wangu mtarajiwa, mzazi mwenzake mtarajiwa, ni mzazi mwenzake mtarajiwa, mke wake mtarajiwa. Jamani, mnavyo komenti jua ni wake za watu, huyu ni mke wa mtu. Unaona? Lakini huyu hapa alisema Wema Sepetu umewafukuza kina Kajala na wenzake, LULU na wenzake, IRENI UWOYA, mbona umewafanyia hivyo wakati mmehaso wote? Kweli akufukuzae hakuambii toka. Kweli akufukuzae hakuambii toka. Nimeelewa ulikuwa unamaanisha nini. Hapa ni mjini, kila nyumba ina namba. Hapa ni mjini, kila nyumba ina namba bana. Da, ila tuacheni masiala bana, Wema ni mzuri nyie jamani. Huyu hapa alisema da, ila tuacheni masiala, Wema Sepetu ni mzuri jamani, jamani, jamani. Havai chupi huyo, lakini kiswaswadu. Akaweka emoji za kulia, raha ya kiloja bila chupi bana. Raha ya kiloja bila chupi bana, unaona? Lakini huyu dada mie akinikubali nafungulia, da ni mzuri aisee. Huyu dada akinikubali namfungulia, da ni mzuri aisee. Video call, video call zangu, unaona? Lakini huyu hapa alisemaje? Jamani, siaje kwangu awe ananipikia pikia na hii Ramadhani nitafunga ndoa chap sana. Lakini huyu hapa, huyu ndio anatakiwa awe mke wa Mondi.
Wanaendana akiwa jikoni ana mvuto bana, wameendana. Huyu akiwa jikoni tu ana mvuto. Awe mke wa Mondi bana. Mondi huyu sio poa leo bana. Mondi, Mondi huyu mke wako. Lakini Wema mwanamke jiko bana, Wema mwanamke jiko. Lakini huyu hapa anampikia nani kwanza? Lakini kali naona huyu hapa nyie Wema anatimua watesi wake huko. Jamani, Wema anatimua watesi wake kule bana. Wema Sepetu anatimua watesi wake kule. Tena tukamtazame bana. Nadhani nimeshajiona Kalembo kataifa, mwanamke jiko sio tako. Mwanamke jiko sio tako. Zilipendwa mashallah, anatafuta mchumba mwenyewe. Akajavaa chupi yako. Akajavaa chupi yako bana. Hajavaa chupi halafu mwehu. Hajavaa chupi halafu ni mwehu bana. Huyu hapa anasemaje? Huyu Wema ni Ruby, tatizo huyu ni Ruby, tatizo ni mweupe. Huyu ni Ruby, tatizo ni mweupe tu. Unaona? Huyu hapa alisemaje? Wema Sepetu, kwa ulichokifanya kumbuka kuna kesho. Wema Sepetu, kwa ulichokifanya kumbuka kuna kesho. Kesho hiyo hiyo utaenda kwao na wao watakufukuza kama mbwa, alafu watakurekodi. Ulichokifanya kumbuka kuna kesho. Kesho hiyo hiyo watakufukuza kama mbwa. Watakufukuza kama mbwa. Kumbuka kuna kesho, mdogo wangu, kumbuka kuna kesho. Kesho ipo. Watu wanasema kesho ipo. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, utazama hapo na utuambie Wema Sepetu vipi, yupo shwari kwenye mambo ya kupika? Weka komenti yako hapo chini. Baada ya kuwafukuza wenzake amekuja na kuzungumza haya hapo. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.